Chama cha kijamii CCK kimeitupia lawama tume ya uchaguzi kwa madai ya kuongeza majimbo mapya 26 ya uchaguzi kwa kuwa hatua hiyo itaongeza gharama ambazo zingeweza kutumika kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi. Katibu mkuu wa CCK Renatus Mwabi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema kuongezwa kwa majimbo hayo 26 ya uchaguzi kutasababisha serikali kuongeza fedha nyingi huku wananchi wakiendelea kutaabika na kukosa huduma muhimu za kijamii. Aidha, CCK imeilalamikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kukiacha Chama cha Mapinduzi CCM kuanza kampeni mapema kupitia mgombea wake wa urais Dr. John Pombe Magufuli, huku ikiweka masharti magumu kwa vyama vingine.
Tunasikitika sana kwamba serikali yetu imewezaje kufanya jambo hili wakati pia tuna matatizo ya kiuchumi. Bajeti yetu karibu asilimia 80 iko kwenye mambo ya utawala. Asilimia 20 ndio inakwenda kwenye masuala ya uwekezaji, uzalishaji. Sasa tunachosikitika hapa kikubwa ni kwamba bajeti ya nchi yetu inategemea nchi wahisani kuiendesha. Tumechukua uamuzi wa kuiandikia tume ya uchaguzi barua itupe majibu au itoe maelekezo kwamba kwa nini hawajachukua hatua kwa CCM.
Na wakati huo huo, mwenyekiti wa CCK Constantine Akitanda amelaani tukio la kuvamiwa kwa kituo cha polisi cha Stakishari kilichopo Ukonga jijini Dar es Salaam Julai 14 mwaka huu, ambapo watu 7 waliuawa na majambazi wakiwemo askari 4 pamoja na kupora silaha kadhaa kwenye tukio hilo.
Tunajiuliza kama chama, wakati huu ni wakati tete sana, tunakwenda kwenye uchaguzi na Watanzania wanaelewa mikutano ya hadhara hakuna mashine za kukagua watu wanaokuja kuhudhuria kampeni. Je, wananchi wetu watakaokuja kwenye mikutano ya hadhara usalama wao tumeuweka wapi? Ama ndio hizi zile propaganda kwamba uchaguzi utaahirishwa? Kwa sababu huwezi ukaniambia leo mimi kama kiongozi wa chama nifanye mikutano ya hadhara, silaha zimeporwa kwenye vituo zaidi ya 4 katika matukio tofauti, na wako watu huko wanajinadi, bado polisi inakaa inasema kwamba hawa ni majambazi. Majambazi wamekuwepo hata enzi za Mrema, enzi za nani, hawakuwahi kufikia kiwango cha kuvunja vituo vya polisi, kuua askari, kuingia kwenye vyumba vya kuhifadhi silaha, wakaondoka na silaha halafu wasipatikane.